Simu ya Kiki ikaita. Akatoa simu mfukoni na kuangalia. Ilikuwa ni namba ngeni. Halo, nani? Mariam hapa. Uko wapi na kutafuta muda wote? Nakuja sasa hivi. Akakata simu. Irene, kwa heri, narudi chuo, nimeitwa haraka sana. Akatoka mle ndani akikimbia hadi kituo cha basi. Akapanda basi na kurudi chuoni. Alipokuwa njiani, akawaza sana. Irene, kwa nini mimi na Irene? Na kwa nini nimeingia kwenye mtego wa Irene? Ona sasa, alinikataa mwanzo na mimi nimeanzisha mapenzi mengine. Nadhani Mariam atanifaa zaidi, kwani umri tunafanana na tupo karibu muda wote na tunasoma chuo kimoja. Kiki akashuka kwenye basi na kuingia kwenye geti kuu la chuo. Akatoa simu yake mfukoni. Halo? Mariam, uko wapi? Nipo huku maabara na kusubiri. Haya, nakuja sasa hivi. Baada ya siku ile Irene kumwambia Kiki yeye ni mdogo na wasingeweza kuwa kwenye mahusiano, Kiki aliamua kumsahau Irene na akaamua kuanzisha mapenzi mengine. Kiki na Mariam walikutana darasani, maana Mariam alitoka Kenya kuja Paris kwa ajili ya masomo. Walipokutana wawili hao wote waliweza kuzungumza Kiswahili. Urafiki wao ukaanza kwa kuongea Kiswahili, then wakaamua kuwa wapenzi. Na sasa doa jingine limekuja kwa Kiki. Irene anamtaka Kiki, Kiki ana mahusiano mengine na Irene amemsaidia Kiki kupata kazi. Lakini pia Irene anatamani kumsaidia Kiki kujenga nyumbani kwao, kuwajengea wazazi wake. Kiki akawa na mawazo mengi sana, Mariam au Irene. Kiki na Mariam wakakutana na maabara, wakapiga stori kwa muda mrefu sana, huku wakichezea kompyuta zao. Baadaye Kiki aliporoudi hostel, akawaita marafiki zake, jamani, nimechanganyikiwa sana, naomba msaada wenu. Msaada gani Kiki? Ni kuhusu Mariam na Irene. Lakini Kiki, si ulisema Irene haumtaki tena na ulisema amekuumiza? Ni kweli, sidhani kama ninamtaka sana Irene kwa sasa kwa sababu yupo Mariam, lakini kuna jambo limetokea leo limenichanganya sana. Jambo gani? Irene alinipeleka ofisini kwao, walikuwa na matatizo kwenye kompyuta zao, nikawasaidia kumuondoa mdukuzi kwenye kompyuta zao, lakini bosi wake amenipa kazi na nitalipwa euro 5,000 kwa mwezi, na hiyo kazi ninaweza kufanyia kokote kule, na aliyesababisha nipate hiyo kazi ni Irene mwenyewe. Lakini pia Irene amenitamkia kwamba sasa ni kweli ananipenda na alikuwa akiniwazia. Jacob akasema, oh, playboy, playboy, naona sasa kijana umeiva. Baada ya miezi mitatu tu Paris ushakuwa konki sasa. Wanawake wawili wote wanakupenda wewe tu, sisi wengine wala hata hatuuliziwi majina. Hebu acha hizo bwana, niko serious. Ili jambo linanitesa sana bwana. Sasa hapo mi nadhani achana na Mariam. Kiki, wewe unatafuta maisha. Mariam hakupi maisha sasa hivi, na Irene wewe hutomuoa, lakini sasa hivi atakusaidia kutengeneza maisha, na nina uhakika hata Mariam hutomuoa. Hapa mtachezeana, baada ya chuo kila mtu atafanya mambo yake. Wewe fuata kwenye fursa. Rafiki yake Kiki akasema, na mwingine akarukia, kweli kweli, hata mimi naunga mkono. Lakini pia Kiki akawaza, hawa jamaa wanaongea ukweli, Mariam hatonisaidia chochote, lakini Irene atanisaidia sana kwenye maisha yangu. Kesho asubuhi nitamtafuta Mariam na kumwambia, Mariam, naomba tuachane, mimi nilikuwa na hivi na hivi na hivi, na nitamhadisia mambo yote yaliyotokea ili ajue na asiendelee kuumia zaidi, na natamani apate mpenzi mwingine haraka na nisije nikampotezea muda. Ilipofika asubuhi, Kiki akamtafuta Mariam haraka, akamchukua mpaka kumpeleka kwenye bwawa la samaki la chuo. Wakatandika chini mati ya yoga, wakakaa na kuanza kuongea. Wakaongea kwa muda mrefu sana, lakini wakati ulipofika, Kiki akasema, Mariam, wewe ni mwanamke mzuri sana na wewe ni mwanamke bora sana. Ninaamini hapa chuoni wanaume wengi sana wanatamani kuwa na wewe, wengi mno. Na hata mimi nilipokuona mara ya kwanza, licha ya kuwa wewe ni jirani yetu nyumbani na unaongea Kiswahili kama mimi, lakini nilipokuona mara ya kwanza, kabla hata sijajua unatoka wapi, nilikupenda sana. Lakini leo na jambo moja la muhimu sana ningeomba nikwambie. Kiki akamhadisia Mariam namna alivyokutana na Irene, namna wawili hao walivyopendana tangia siku ya kwanza, na sasa Irene amekubali kumpenda Kiki licha ya Irene kuwa na umri mkubwa zaidi yake. Mariam akatabasamu huku machozi membamba yakimdondoka. Kiki, usijali, mimi ninajua nini maana ya kupenda na ninajua unanipenda na ndiyo maana umeniambia ukweli.
Na usingeniambia ukweli, ungekuwa na sisi wote wawili na ningejua, ningeumia sana. Nimeumia kwa kweli, nimeumia sana, lakini sina namna Kiki, siwezi kukuzuia. Kainuka akachukua begi lake na kuondoka. Mariam, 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 usiondoke Mariam. Kiki akageuka na kumwita Mariam, lakini Mariam alikuwa amekwisha kukaza mwendo na kujiongea. Kiki akaona ametua mzigo mkubwa sana kwenye maisha yake, akamuwaza na kumwonea huruma sana Mariam, lakini akawaza mapenzi yake yeye na Irene. Siku hiyo Kiki alikuwa hana vipindi darasani. Akatoka nje ya geti kuu la chuo, akapanda basi mpaka ofisini. Alipofika ofisini, akaenda moja kwa moja kwenye meza yake ambayo hakuwahi kuikalia hata siku moja tangu apewe kazi. Akakaa pale na kuanza kutumia kompyuta iliyokuwa mezani. Hi stranger. Irene akiwa amebeba kikombe cha kahawa akamgusa Kiki mgongoni. Nimekuletea kahawa. So kwa nini umeniita stranger? Jina langu si unalijua? Ah, nimekuita stranger kwa sababu jana nilivyokuambia nakupenda ukanikimbia bila kuniambia chochote. Kiki akatabasamu akasema, Irene, unajua mimi ndo nilianza kukupenda kabla yako. No, mimi nilikupenda kabla yako. Sss, unapiga kelele, kila mtu atasikia sasa. Kiki akasema, ah, kweli nimeshajisahau. Mapenzi mabaya. Irene akamwachia kikombe cha kahawa na kuondoka. Akamwambia saa 9:30 parking, akimaanisha kwamba ikifika saa 9:30 Kiki atamkuta parking. Ilivyofika muda wa kutoka kazini, wawili hao wakaondoka moja kwa moja mpaka kwenye mnara mrefu unaotambulisha jiji la Paris. Wawili hao wakaanza kupiga stori, wakaongea kwa muda mrefu sana, macho yao yakiuangalia mnara. Na giza lilivyokaribia, Kiki akamwambia Irene, tafadhali naomba nipeleke chuo. Irene akakubali. Siku zilizofuata Kiki akawa yuko bize sana na masomo kwa sababu mitihani ya muhula wa kwanza ilikaribia. Baada ya mwezi mmoja, Irene akajikuta anaingia kwenye mtego mkubwa sana, maana bosi wake alizidisha kumtaka Irene na tayari alikuwa ameshajua weakness za Irene. Akamletea zawadi za kila aina, akatamani kumuonga hadi magari, na Irene alishaanza kuonyesha udhaifu kwa bosi wake. Lakini pia Irene alimpenda sana Kiki na asingependa mtu aingie katikati yao, lakini alishindwa kujizuia mbele ya bosi wake pale bosi wake alipoongeza michezo mbalimbali. Wawili hao walipokutana, alimletea zawadi mbalimbali, pipi, ice cream, chocolate kila wakati. Lakini kubwa zaidi, bosi wake Irene akamtambulisha Irene kama mfanyakazi bora wa mwaka, lakini pia akamnunulia gari moja kubwa mpya iliyotoka mwaka ule ule. Irene alichanganyikiwa sana, hakujua nini cha kufanya. Siku moja baada ya Kiki kumaliza mitihani, siku hiyo akaamua kwenda ofisini. Alienda ofisini kwa kuchelewa kidogo. Alipofika ofisini akaenda moja kwa moja kuprint ripoti ambayo alitakiwa kumkabidhi bosi wake. Akachukua makaratasi ya ripoti na kuyaweka sawa, akaelekea moja kwa moja kwenye mlango wa bosi wake. Kiki akasahau kugonga mlango, akafungua mlango moja kwa moja na kuingia ndani. Ndani ya ofisi ya bosi walikuwepo watu wawili, alikuwepo Irene na bosi. Walikuwa wamekaa humo ndani kwa muda mrefu sana, bosi akiendelea kumbembeleza sana Irene, na baadaye bosi akasimama na kwenda upande aliokuwa amekaa Irene. Irene pia akasimama. Bosi akawa akijaribu kumbembeleza sana Irene akiwa amemshika mabega yake, na baadaye akapeleka mkono mmoja kiunoni kwa Irene. Irene alikuwa amekwisha kuingiwa na hisia na hakuweza kujizuia, lakini pia moyo wake ulikataa. Hakumuonyeshea ushirikiano bosi wake, lakini hakumzuia bosi wake kumshika. Baadaye bosi wake akajaribu kumkiss Irene. Irene hakumzuia wala hakumuonyeshea ushirikiano wa kutaka kumbusu pia. Ghafla mlango ukafunguliwa, wawili hao wakashtuka na kugeukia mlango. Hakuwa mwingine, alikuwa ni Kiki ameshika makaratasi, na akiwa ndani ya mshangao mkubwa, makaratasi yalimponyoka mikononi mwake. Ah, samahani bosi. Kiki akaokota makaratasi, akafunga mlango na kuondoka. Kiki! Kiki! Irene akashtuka sana, akamsukuma bosi wake, akatoka na kukimbilia mlango. Alipofungua ule mlango, akamwona Kiki akitoka lango kuu la ofisi akiondoka. Irene akamkimbilia. Kiki alienda moja kwa moja na kupanda basi na kuondoka. Kiki alilia sana akiwa ndani ya basi, machozi yalimtoka mno. Aliwaza, nimemwacha Mariam kwa ajili yake na nilijua ni mwanamke bora, nilimwona msomi, sikuzani kama angekuwa ni mwanamke mshenzi kiasi kile. Wanadiriki kufanya mambo ya ajabu ofisini. Ameona haitoshi huko wanakofanyia mambo yao, Lakini wakaamua wahamie hadi ofisini, na anatangaza kwamba ananipenda mimi. Wanawake ni washenzi sana. Kiki aliumia sana. Irene akaingia kwenye gari yake haraka, akaendesha gari moja kwa moja mpaka chuoni kwa kina Kiki, na akajua kabisa kwamba basi litakuwa halijafika sasa chuo. Akasimama mbele ya geti la chuo akimsubiri Kiki ashuke ndani ya basi. Basi kubwa la jiji likaja likasimama mbele ya chuo. Kiki akashuka mbele yake, akamwona Irene amesimama anamwangalia huku akitetemeka sana. Kiki akajifanya hamfahamu, akaenda moja kwa moja kwenye lango kuu la chuo. Kiki, Kiki, tafadhali naomba unisikilize. Toka! Sitaki kukuona. Na kazi yako nimeacha kuanzia leo. Sikuja Paris kufanya kazi mimi, nilikuja kusoma. Mshenzi sana we mwanamke. Kiki akamsukuma Irene na kuingia geti la chuo. Irene akasimama, akajifuta vumbi na kurudi kwenye gari lake. Akaenda moja kwa moja nyumbani. Irene alipofika nyumbani akalia sana. Akafikiria, kwa nini niliamua kufanya vile? Mimi nadhani nampenda Kiki kuliko bosi wangu. Baada ya wiki mbili, Irene aliendelea kumtafuta sana Kiki, lakini Kiki hakutaka kabisa kuongea na Irene. Alimblock kila sehemu. Irene alienda mara kadhaa chuoni kwa Kiki bila mafanikio ya kuongea na Kiki. Alikutana na marafiki zake, lakini pia hawakumpa ushirikiano. Kiki alikuwa amemaliza mitihani na likizo ilikuwa imeshafika, na akaamua kurudi nyumbani kwenda kusalimia wazazi wake, kwa sababu alikuwa na pesa kiasi fulani zile alizozikusanya kutoka kazini kwake kabla hajaacha kazi. Siku moja Irene alienda chuo, akakutana na rafiki yake Kiki, akamuuliza kuhusu Kiki. Rafiki yake Kiki akamwambia Kiki anaondoka kesho, anarudi Tanzania, anaenda kusalimia wazazi wake. Irene akakimbia akarudi ofisini kwake, akaomba ruhusa, akakata tiketi mbili usiku ule ule, zote zikiwa za business class, akijua kuwa Kiki atakata tiketi ya daraja la chini. Siku wakati wa safari ulipofika, Irene akaenda moja kwa moja kwenye ndege, akakaa upande wa business class. Ndege ilivyoanza kuinuka, Irene akamwomba mhudumu, ninaomba unitafutie mtu anaitwa Kiki, yupo kwenye ndege hii, na ukimpata umwambie anabadilishiwa siti, na hii siti nimeshailipia, ningependa yeye aje akae hapa. Basi yule mhudumu akaenda economy class, akamtafuta Kiki, akampata, akaambia kaka, tafadhali naomba unifuate. Wakaenda moja kwa moja mpaka business class, akamwambia kaka, siti yako hii hapa. Kiki alishangaa sana kumuona Irene. Irene, unatafuta nini humu? Kiki, naomba ukae tuongee, nimeamua kuacha kazi kwa ajili yako. Umeacha kazi? Kwa nini uache kazi Irene? Hukutakiwa kuacha kazi kwa ajili yangu. Hapana, samahani, nimekudanganya, ila nimeomba likizo kwa ajili yako. Nilikuja chuoni kwako, rafiki yako aliniambia kwamba leo ungeondoka ungerudi Tanzania. Nikaona bora niombe ruhusa ofisini ili nije nionane na wewe. Kweli Irene? Ni kweli Kiki, nakupenda sana. Ulichokiona siku ile sivyo ilivyo. Bosi wangu amekuwa akinitaka kwa muda mrefu sana, lakini mimi nilikuwa namkataa, na siku ile alikuwa ananiforce kunibusu, ingawa hakunibusu Kiki. Ah, ujue Irene, niliumia sana, niliumia sana tena sana nilivyowaona wawili ninyi mkifanya vile, moyo wangu uliumia sana, lakini leo nimeamini kwamba unanipenda Irene. Kama kweli unanipenda, tukirudi Tanzania ninaomba twende tukaoane. Irene akasema, Kiki, unataka kunioa na mimi ni mkubwa kwako, na mbona ni haraka hivyo? Kiki akasema, basi haunipendi, najua uko vile vile, hujabadilika. Irene akasema, okay, sawa, fine, let's go. Utanioa Kiki, twende moja kwa moja kwa wazazi wako. Kiki na Irene wakafika Tanzania. Walipofika airport ya Tanzania, Irene akapiga simu, akaletewa gari yake aliyokuwa ameiacha Dar es Salaam, gari nzuri kubwa ya kifahari. Wawili hao wakaingia kwenye hiyo gari moja kwa moja kuianza safari. Walianza safari moja kwa moja kutoka airport kuelekea mkoani, kijijini, nyumbani kwa wazazi wa Kiki. Walipofika kijijini, wanakijiji walishangaa sana. Wanakijiji hawajawahi kuona gari zuri kama hilo kijijini kwao. Na baadaye gari hilo likaenda moja kwa moja kwa wazazi wa Kiki, likapaki uani. Wazazi wa Kiki na familia na ukoo mzima wa Kiki ukatoka nje kushangaa. Wakamuona Kiki akiteremka ndani ya gari hilo akiwa na mwanamke mzuri sana. Wakajiuliza, huyu ni Kiki? Mama yake Kiki alimkimbilia sana mwanaye kwa sababu hakumuona mwaka mzima. Wawili hao wakakumbatiana kwa dakika kadhaa, Irene akiwa nyuma yao akiwaangalia. Karibu mgeni, mama yake Kiki akaongea. Asante sana mama. Ndugu zangu, ninaomba tuingie ndani, nataka niwatambulishe. Familia nzima ikaingia ndani.
Wakakaa na kutulia wakimsikiza Kiki. Mama, baba na ndugu zangu, huyu anaitwa Irene. Irene na mimi tumeonana Paris, na mimi na Irene tumependana sana, na sasa tumeamua kuoana na tumekuja huku kijijini ili tufunge ndoa. Irene anafanya kazi Paris na tulikutana kwenye ndege. Wazazi wa Kiki na ndugu zake wakabariki ndoa hiyo. Wawili hao wakaoana na kuwa mke na bwana. Baadaye wakarudi Paris. Kiki akahama kutoka hostel na kwenda kuishi pamoja na Irene. Wawili hao wakaishi kwa furaha sana. Tafadhali tunaomba maoni yako kuhusiana na hadithi hii. Na hapa ni mwisho wa hadithi yetu. Tafadhali subscribe na share hadithi hii.